Guys, kila kitu ambacho kinafanyika, kinafanyika kwa wakati wake. And sure, ladies and gentlemen, this is Brighton Thee PL. Vile ambavyo mnanijua na vile ambavyo umesikia hayo maneno, hivyo ndivyo yalivyo. As I promised you, ladies and gentlemen, I was to come to Kisii nifanye juhudi za kuhakikisha kwamba nimeokoa familia yangu, mtoto wangu wa 5 months, bibi yangu na sistangu. So guys, kuna mambo mawili matatu ningependa kuyazungumzia, mambo ambayo yanifurahishi kama. Unajua kuna wale watu ambao wanachukulia kitu kuwa mzaa mzaa hivi, na nimejaribu kuona pale mtandaoni, hata kama naweza sema ya kwamba sina time mzuri, sina wakati mzuri hivi, ama sina wakati wa kutosha ambao napitia hapo, manake sasa hivi niko na ups and downs. My loyal fans wanajua ya kwamba hata wakipiga simu wanapata ya kwamba ni director wangu Repi Paul anachukua simu kwa wakati mwingi sana. So kuna watu wamekuja na stories kadhaa sana, story mingi sana jamani, story mbaya, story ambazo zinahuzunisha, story ambazo zinadanganya watu pale nje, na hamjui hili jambo ni jambo ambalo linafaa kuwa ama kuangaziwa na uzito fulani. Kuna watu kadhaa nimewaona wanajitokeza wakisema huyu ni brother yake Brighton Thee PL, huyu ni sister yake Brighton Thee PL, huyu ni sister in law wa Brighton Thee PL. Ladies and gentlemen, msichukulie wakati wangu mgumu wafaidishi ama mnufaike kupitia mambo ambayo nayapitia sasa hivi. You can imagine the pain of getting your family off from you kwa hizo siku zote. Mwanzo mtoto wangu mdogo, firstborn, my firstborn, ladies and gentlemen, mtu ambaye nilikuwa nampenda zaidi na nakuwa na yeye hapa nakaa najaribu kuzoeana na mtoto wangu mimi anijue kama babake. At the moment hayupo, mamake hayupo, sistangu hayupo. Watu wamechukulia ile jambo kwamba ni jambo ambalo halina uzito. Maana stori zote ambazo mnatengeneza, mnabuni stori ambazo zitawaleta kwenye shida kubwa sana, zitawaweka kwenye shida sana. Nimeona jamaa fulani pale anasema kwamba Brighton Thee PL amekuwa akifanya hivi na hivi. Sitaki kumtaja jina lake hapa, yeye anajijua mwenyewe. Jamaa huyo ananiambia kwamba kama nataka nimtafute nimpe chai, nitampa chai ya hela, si chai ambayo naenda nimbaie, tuseme kwamba nimembaia chai kwenye hoteli. Ukijaribu kuangazia na ukijaribu kuona huyu jamaa vizuri, kuna nia ambayo anatafuta kwangu. Imetokea vipi jamaa kama anataka tupatane, mbona anaanza kusema mambo na hela? I've been cautioned a lot. Nimepata some legal advices on how I should deal with these things. Msije mkaona labda nimetulia hivi, mjue pia hajui kitu ambacho anakiendeleza. Ile siku ambayo kakangu utafikiwa, ndio utajua mambo hayaendi vile ambavyo ulikuwa umetarajia. Wacha kutumia jina langu kakangu kutafuta subscribers, kutafuta followers. You know very well I'm talking about you. It's only that I can't mention your name. Stop making your fan base to grow using my name in a very negative way. You'll be surprised ukiona barua ikikuita ama ikihitaji ufanye jambo fulani, ndipo utaona nyewe haujafika. Ulinipigia simu, sasa sijui wewe ni afisa wa serikali ama ni nini, ama kazi yako ilikuwa gani? Everything you did, everything you talk, I don't know kama uko linked up with those guns. It seems like you have a connection with those guns.
Mimi sitapoteza wakati wangu kukuja ama na kutafuta tupige gumzo kuhusu story ya upumbavu vile ambavyo umepanga. Mimi ni kijana ambaye nimejipanga. Ukijaribu kuangalia umri wangu ni mdogo zaidi. Wewe ni mzee, wewe ni mbaba, unafaa kutulia bana. Si eti uko hapo hivyo kwa ajili ya PL. Kila time PL, kila time PL. Ukienda live TikTok ni Brighton Thee PL unazungumzia. You want to grow your fan base using my name when I'm stressed, when I'm going through hard times. That is what you want. You want to grow out of my name. You want to talk, you want to tarnish my name. You have done defamation on my name, but you think sijui kitu ambacho kinaendelea. Let me tell you this. Watu si wajinga. Your time is coming. I'm just trying to imagine. I'm trying to figure out. Wewe kwani hujaizaa bro? Hujaizaa? You can't clout chase using your baby. Afisa, can you do that?
Jua.
Of course unaweza tafuta kiki, but you can't look for attention in that manner. Huh? Mi ni mtu niko na 80,000 subscribers. I think my fans wamesubscribe, tumefika 8,000 subscribers. We are just heading to 100,000. In fact, tuko 82 or tunaelekea 83,000. I have a good fan base. I'm getting views. And it's only from my loyal fans ambao wanasupport, wanapenda kazi yangu. Wewe ndio huyu unakuja, uko na 1,000 sijui subscribers, unatafuta kiki kupitia jina langu. You are taking advantage of my name, advantage of my situation, bro. Let me assure you this, that is not the way you should do. I believe and I hope since I started this shit, since I started posting in YouTube, I've never clout chased, and I can say that. There is a story I did about something. I don't want to mention it here. I don't want to say where I did the story. It was an actual story. It was a very, very true story. The person who interviewed me was so close with me. The manager to the person who interviewed me was on my side when I was receiving some threats. He managed, he did everything he did, and everything was okay. So, mimi hakuna mahali ambapo nishaitafuta kitu. But for your case, you're doing that. Naomba unyamazie hiyo story. And if you want to get a content, tafuta in a good way. Or if you want to interview me, come interview me, I'm available. Can you stop doing some things, talking about negative things about me to gain audience? That is not the right way, bro. I know you've been waiting for me to respond to you, but I've done it. I haven't mentioned your name because I know what you want. And I'm brave enough that I'll never do that. It's so sad. It's so astonishing to see such a man taking his time, wasting his time, talking about Brighton Thee PL every now and then. I think, bro, wewe unafaa kufanya responsibilities za familia. Mimi mwenyewe niko na familia. Lakini you never hear me, you never hear of me nikifanya upuzi kama hiyo nafanya. You think you are clever enough than anybody else. Sijui nitasemaje. Sijui nitasemaje. Ni vibaya sana. Ni vibaya sana. You've gone to an extra mile that you're saying Brighton Thee PL is collecting money from girls ladies.
Can you come up with an evidence that I've collected some money from dem fulani wa Gulf? Can you come with an evidence? Don't feel bad. Don't get surprised. Don't feel jealous of me because I'm doing some developments. So you are seeing those things, you feel like busting everywhere. Yaani unahisi kwamba ungepasuka kinyongo ni kitu kibaya ndugu yangu. Unahisi kana kwamba PL hafai kuendelea. The other thing you're saying about kifo cha yule mwanadada alikuwa anaitwa Fei ni kifo ambacho kilikuwa kimebuniwa. Everything we were doing is recorded on a video. Vile ambavyo brother yake alikuwa anasema, ye vile alikuwa amesema, vile daktari alikuwa amesema, everything was done in video. Wewe umeenda umephotoshop vitu fulani pale, sijui umeandika mwamba. I'm shocked bro. Si hata utafute mtu ambaye anajua kuphotoshop basi. At least you come with something legit. Umesema watu walifundraise kwa burial ya Fei. Ladies and gentlemen, Fei was just a bad reflection of the community. Hakuna watu ambao walikuwa wamependa Fei kwa yale mambo alikuwa amefanyia Debra. Kila mtu alikuwa against. So bro, kama mtu alikuwa against Fei because ile tabia ambayo alikuwa amefanya si kitu ambacho kilikuwa kinapendeza. Wewe ukaja ukasema ya kwamba PL alifundraise kwa mazishi ya Fei. Fei kila mtu alikuwa anamchukia bro. Watu wangesupport aje? Anyway, let me say you don't have anything to do. All you have is about Brighton Thee PL. You want to grow using my name. You want to create a good fan base using my name. But I thank my loyal fans. They are always on my side. They support me. They are doing everything they can do to ensure that Brighton Thee PL is not depressed anymore. They're giving me good messages, encouraging messages. I thank you, my good fans, and may God bless you. Sidhani kama niko na muda mwingi wa kusema mambo kuhusu huyo kakangu. Mimi ni mtu ambaye sijai kosea mtu yeyote pale. Sijai fanyia mtu kitu kibaya. Wale ambao wanajua washai nikosea online, mimi wanawapigia simu using my very personal line. Naambia jamani, this is not the right thing you should do. Jaribu badilisha hivi, uone itakuwa vipi. And they know that. I'm a very humble man. I'm a very humble father. Mimi ni baba ambaye nimejiheshimu. I deserve respect, bro. I don't want to mention about the progress. The only things I'm doing is a little bit of the other big things that I closed down there. Ikifika ile wakati sasa mambo yameenda sambamba, ndo mtaona kila kitu, right? So you should count on me that kwamba mambo ambayo yanaendelea sasa hivi mtayapata tu. So bad bro. Take your time. Tafuta anything else to do. Or if you want to know more about all those things, come face me. I'm available. We can talk about that. But ensure you don't have negative thoughts about me. Because haitakuwa kitu kizuri. Hautakipenda. You have something to say?
In my side, mi sitaki kuongea mambo mingi sababu kazi yangu si kuja kwanza kujibizana na watu wanajiita online. Kila mtu I think mnajua chenye kinaendelea. Na watu ni wengi wenye wanafuatilia kesi ya huyu. Kuna wenye wameichukulia ni kama utani. Kuna wenye wanapiga vitu zao huko nje. Bado kuna wenye tunaendelea kuspot. Kuna wengine nimeona wakijifanya wao ndio goons.
Na mtu ukimshika ukimfinya finya anasema yeye alikuwa tu anatafuta aone kama anaweza pata subscribers. So I think mwenye mnaongelea itafika time wakati atakuja aitwe mbele, I think ata explain more about vitu zenye anaongelea. So me in my side sitaki kuongea mengi sana, sababu mimi mwenyewe najua chenye tunapitia. Hakuna venye unapata mtu kama mimi silali mchana usiku, tuko shughuli, tunatafuta familia ya mtu imepotea. But kuna mtu hapa nje yeye anachukulia hiyo nikaa, yaani wakati mtu mwingine analia, yeye hiyo ndio furaha yake, anaichukulia kama yaani anaifanya ikuwe utani ndio apate either nikaa kuna kitu fulani na benefit. So mi kitu yenye ningemuuliza, ungetafuta na PL mwenyewe.
And before that, let me respond to that person who is claiming to be an ex-goon. You face it, bro. If you've been doing that and you came live on video, you face it, bro.
So instead ya kutafuta PL either muongee either umwambie iko hivi na hivi, wewe umekuja tu ukapop in, hujui chenye kinaendelea na tu story twenye unajaribu kucreate hapo tu vitu zenye hata hazimatch. In my side najua chenye nimepitia through hiyo kesi. So kukuja kwanza kusema ati ilikuwa ni kaa kiki anatafuta, sababu ni kitu imefika to extent mpaka mimi mwenyewe nikaamua kuquit job, tayari barua nishaandika. So saa hii ukianza kusema ati PL amefanya amefanya, sidhani kaa hii ni wakati mzuri wa kuongelea vitu kama hizo. Wakati mwenzako ako na analia, jaribu kulia na yeye. Wakati anacheka, jaribu kucheka na yeye. Lakini si wakati mwenzako analia wewe unacheka. So please, jaribu tu ujiweke kwa hiyo situation yenye saa hii yako. Wewe ungekuwa kwa hiyo situation, ungekuwa una feel aje wakati mtu mwingine huku nje anajaribu kukuchomea jina ama kukuharibia jina? Mimi in my side sina hiyo time ya kuongelea mambo mingi ya nini chenye mnafanya. Mi nini duty yangu ni kumake sure familia ya PL imepatikana. So mi time ya kukuja kwanza kujibizana in my side sina.
So guys, kila kitu ambacho kinafanyika, kinafanyika kwa wakati wake. Ensure you don't take advantage of my situation. Wacha kuchukulia mambo ambayo napitia kwamba ni mambo ambayo yatakunufaisha.